Na ndio tunapokumbushwa na Alexander the Great. You know, Alexander the Great was a great mind also. Kwa sababu hata when he achieved greatness as a young person, because he wasn't that old. Alexander the Great alikufa akiwa na miaka 33. But he had actually conquered the world. He was a wonderful military general, conquered the world. Lakini alipokuwa anaaga dunia, alipojua kwamba hakuna kitu kingine kimebaki, alisema ninaomba nitimiziwe mambo kadha, na akasema kwamba wale ambao ningependa wabebe jeneza langu ya kina nani? Madaktari, wale ambao wamesoma sana, hawa ndio ninaotaka waweze kubeba jeneza langu ili wapate kulizungusha. Jambo la pili ambapo alilouliza ni kwamba angeomba wakati ambapo atakuwa amewekwa ndani ya jeneza wahakikishe ya kwamba mikono yake imetoka nje. Mnatengeneza jeneza ambalo linadhihirisha hii mikono iwekwe nje, kuonyesha kwamba ulikuja bila chochote hii dunia na umetoka bila chochote. Licha ya kwamba he was a very successful military general, akaonyesha, angalieni mikono, hata haijashika bunduki, haijashika silaha, lakini iko vile ambavyo ilikuja. Wewe unang'ang'ana kutafuta utajiri wa hii dunia na ujali huu utajiri unaupata namna gani? Unaibia hata barabara ambayo inapaswa kuwa nzuri ya kukusaidia na kuwasaidia wengine, haiwezi kajengwa vizuri kwa sababu ya ulafi. You know, we live in Kenya and you just laugh. You just laugh. Ukiona barabara zinapewa allocation ya pesa, lakini zile pesa tunakuta ya kwamba zaidi ya 60% zimewekwa mfuko ya mtu. Hospitali hakuna madawa. Tunaanza kuuliza nini hii tunasema hapa? Mlango ni mwembamba ambao unatupeleka mbinguni. Watu watumie milango mipana, lakini hizi ni vitu ambazo tutawacha wapi? Hii dunia. Niambie, hata maandiko matakatifu tuambia sana, hata hii dunia yote ikawa ni yako na upoteze nafsi yako, itakuwa na faida gani? If we cannot make it to heaven, my dear friends, heri hata hatungezaliwa. Na ndio nani Mtakatifu John wa Msalaba, John of the Cross, alisema kwamba at the evening of time we shall be judged on love alone. Tutahukumiwa kuambatana na vile ambavyo tulisambaza upendo wake Mungu Mwenyezi. Mungependa kusimama kwenye lango la mbinguni kubisha na mnaulizwa nani huyo? Unasema kwamba ni Father Munyaka, yule ambaye alikuwa anawapatia Wakristo komunio takatifu, mwili na damu yako Yesu Kristo. Na unaambiwa kwamba Father, sikujui, maana ulitumikia wengine, si mimi. Na yetu wewe na mimi hatujaikosa kila adhimisho la misa kupokea mwili wake Yesu Kristo. Hata leo mtajongea hapa wale ambao tunapokea mwili wa Kristo, ulimi nchi mbili nje, tunaekelea mwili wa Yesu. Lakini huo ulimi ni mambo gani unaotamka? Unatamka mambo ya kumsifu Mungu ama ya kuwakashifu watu wengine? Tuongee mambo ya kumtukuza Mungu na tuweze kuonekana katika matendo yetu hivi kwamba hata tunapoadhibiwa heri tupitie adhabu duniani humu kuliko kupitia adhabu ya milele yote. We better escape eternal damnation, but we suffer for some time because of the gospel and because of our Lord Jesus Christ. If we are going to suffer because of him, that is a better cause. Na tunajua kwamba tunaumia tu kwa muda, baadaye tutafika katika ufalme wa mbinguni. The last will be last. I mean, the last will be first.